Kwa nini watupe machupa ya mikojo? Wametupa chupa za mikojo klabuni kwetu eh.
Pale
Tukaenda kuchimba dawa jana. Sasa unamlaumu mtu vipi asichimbe dawa na wakati pale ni polini? Klabu yako, walaumu viongozi wako na wazee wako. Kipindi hicho wakati wanaamua watafute sehemu ya kujenga klabu yao, kwa nini wakachagua kule pembezoni mwa mji polini?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
za kimichezo ni nyingi kweli kweli. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kubeba ubingwa wa CRDB wamezunguka na kombe, paredi limefaana kweli kweli. Ticha GB 64 anasemaje? Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki wapita Jangwani kwenda kuchimba dawa. Simba waamua kupiga paredi maeneo ya Jangwani, lakini kombe la CRDB wao ni kama wameridhika nalo. Irizar rasmi limezinduka kwenye kombe la CRDB. Mtaalamu Ticha GB 64.
Niambie.
Vizuri.
Mimi niko vizuri, nachaje kuwa vizuri.
Mambo yanasonga.
Na sasa hivi jina ongezea mzee wa Isla.
Isla. Maana yake
Kwani wewe hujui Iliza ni nini?
kwa sasa hivi unaitwa mzee wa Iriza GB 64.
Mzee wa Iriza.
Upo vizuri?
Sisi tuko vizuri, tuko kwema.
Mambo yanasonga?
Mambo yanasonga kabisa vizuri.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa.
Bana sawa. Paredi la mnyama jana limeanzia airport, likachanja mbuga Tazara, Karume, lakini pia kuna namna ambavyo likazunguka mitaa mbalimbali. Kwanza tuzungumzie paredi lenyewe. Paredi limekuwa ni la namna gani
La. Yaani kuna kitu ambacho anatakiwa ajifunze. Yaani anatakiwa ajifunze, Da Yanga ajifunze, anatakiwa ajifunze jinsi gani Simba wanavyoendesha mambo yao. Kuna vitu vingi ambavyo Simba wameanzisha, umeelewa bwana eh? Wameanzisha lakini bado stili sawa, Yanga ameiga na bado hajafikia hata nusu sawa ya ubora wa yule mtu alofanya nini alioanzisha. Sawa. Hili swala la paredi, umeelewa eh? Yanga anadai ameanzisha yeye, lakini sio yeye aloanzisha. Simba paredi la kwanza lilikuwa 2003. Kama unakumbuka. Sisi ndio waanzilishi wa paredi 2003. Umeelewa? Tunaenda kuwapokea Zamalek nani Simba wametoka kuitoa Zamalek ya Misri. Sawa? Airport. Terminal 1 kipindi kile, Terminal 2. Umeelewa? Tukakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano kipindi kile alikuwa Benjamin William Mkapa marehemu. Umeelewa? Ule umati uliokuwa pale mpaka Mkapa akawa anashangaa, umati umetokea wapi? Umekuja kunipokea mimi? Sumaya anamwambia hapana, hao watu wamekuja kuipokea Simba Sports Club. Lile ndio paredi la kwanza. Kwa hiyo sisi jana yani tumevunja rekodi yetu tulioiweka sisi 2003 ambayo iliua watu wanne Tazara pale.
mlioiweka? Paredi ya Simba
Ile paredi ya 2003 iliua watu wanne. Watu walinasa pale katika mawaya ya umeme, watu matu ulikuwa mkubwa mno. Fikiria upande wa barabara ya Tazara, lakini ile ilikuwa haipitiki. Si umeelewa? Kwa hiyo wasijinasibu kwamba wao wameanzisha paredi, wanadai jana tumewaiga, sisi hatujawaiga. Sisi ndio watu wa kwanza kuweka paredi kwenda kuwapokea Simba, tumemtoa Zamalek ya Misri. Kwa hiyo sisi ndio wa kwanza kutoa nini? Kuweka paredi. Alafu sisi paredi yetu sisi hatujatumia fuso. Sisi tumetumia nini?
Iriza.
Si umeelewa? Tena vyuma viwili. Yaani ile kama Real Madrid, kama Barcelona, kama timu kubwa zinavyofanya.
Simba.
Mtu anakuambia oh, wachezaji tulikuwa hatuwaoni, yaani anataka wachezaji tuwaning'inize kule juu. Mchezaji apande kwenye fuso. Thamani ya mchezaji wa Simba ni kubwa, ndio Maema huwezi kumpandisha kwenye fuso. Ila gari la ubingwa naamini kabisa Jayrutty Mwamba analeta gari la ubingwa na ameshaahidi jana. Si umeelewa? Yaani gari la kuanza kusherehekea mataji, kwa sababu mataji yashaanza kuingia. Gari linakuja la mataji, sababu kila mwaka lazima alete gari. Atatuletea gari gani? Lazima alete gari la mataji. Na ninamwambia Jayrutty, tunaomba gari la mataji, shughuli ishaanza. Si umeelewa? Kwa hiyo paredi yetu sisi ni kivyetu vyetu. Sawa eh? Paredi yetu tumevunja rekodi yetu, sio kwa ajili ya wao. Wao walikuja hapa juzi wamekusanyana Karume.
Bwana kusanyana.
Wamekusanyana hapa Karume TFF. Wamekusanyana hapo, makundi kwa makundi, wanapigana simu, wanatoka wapi? Wakatoka hapo wakapita mtaa Msimbazi. Sasa cha ajabu wamepita mtaa Msimbazi pale, walikuwa wanarusha mpaka machupa ya mikojo. Wamerusha mwaka jana, wamerusha machupa ya mikojo mpaka mengine akaingia kwenye duka la Rampart Electronics. Si umeelewa? Watu wakaambia haina shida. Sisi hapa mjini kukojoa huwezi. Wewe kwenu polini. Mwamba akatoa ruksa. Oya, nendeni mkachimbe dawa. Tukaenda kuchimba dawa jana. Sasa unamlaumu mtu vipi asichimbe dawa na wakati pale ni polini? Klabu yako, walaumu viongozi wako na wazee wako. Kipindi hicho wakati wanaamua watafute sehemu ya kujenga klabu yao, kwa nini wakachagua kule pembezoni mwa mji polini? Sasa hivi ndio pako vile. Hivi kipindi cha nyuma wakati wanachukua wanaanza kujenga pakoje? Wazee wa Simba wameenda Msimbazi. Wazee wa Yanga wameamua kakae Jangwani. Si umeelewa? Wao wameamua kakae wapi? Jangwani. Sisi tumeamua tukakae Msimbazi pa. Si umeelewa? Kwa hiyo wazee wa Simba walikuwa na akili nyingi. Sasa wao, sisi tumefika pale. Unajua abiria yoyote akiwa anasafiri huko kwenye hili za mule full AC. Sasa ile AC inakusababisha mkusanyiko wa urine ndani ya mwili kwenye kibofu cha mkojo. Si umeelewa? Kwenye urine bladder. Kwa hiyo lazima ukojoe. Sasa tunakojoa wapi? Tuingie mashabiki wote kwenye ile zile hizo zina vyoo zile. Tuingie mle ndani. Kaambia hapana. Mwamba akatoa ruksa, wanangu nendeni mkachimbe dawa tuendelee na safari.
Hapo hapo unaona hili lipo sawa kuchimba dawa maeneo ya Jangwani. Japo Ahmed naye pia aliruhusa tunaenda kuchimba dawa. Wewe kwako lipo sawa hili?
Pale polini pale sikuna majani mengi bwana. Kwanza sifa ya Jangwani. Sifa ya Jangwani pale mifereji yote ya maji machafu imepita pale. Pale sikuna mfereji wa nani wa Breweries umepita. Kuna bomba la maji machafu pale limepita. Ile ni sehemu ya kupitisha maji taka. Ile ni drainage system. Sio ya wet water ndio anaopita pale. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukafanya ukajisaidia haja ndogo. Sisi tumejisaidia haja ndogo. Umeelewa? Kwani hata zamani huko wakati tunasafiri huko mikoani, kwani hakuna kuchimba dawa? Si sasa hivi tu ndio gari zinapaki sheli, si wapi si wapi. Lakini zamani ilikuwa natafuta sehemu yenye kichaka tunapaki. Kwanza ile mbolea tumeenda kuweka mbolea pale ili vile vifusi vipate kulainika.
Wao wanasema hii haijakaa sawa. Kwa nini wapite waje kuchafua?
Kwa nini watupe machupa ya mikojo? Wametupa chupa za mikojo klabuni kwetu.
Pale walitupa chupa pale Msimbazi.
Walitupa chupa za mikojo pale mwaka jana. Mwaka jana wametupa chupa za mikojo. Ndio maana mwaka huu tukaamua tuweke na sisi sherehe pale. Sio umeelewa? Walitupa chupa za mikojo pale. Sasa wao wanashangaa sisi kwenda kukojoa polini, sisi tumeenda kukojoa polini. Walitupa chupa za mikojo. Tena klabuni kwetu wametupa chupa za mikojo.
Wanasema hili ni tukio la
Ndio maana tukawaambia comes around goes around. Always when you do something, watu wanakuja kukulipizia. Si umeelewa? Si umeelewa? You did, sawa, we do. Si umeelewa? Wewe ulifanya, sisi na sisi tunalipiza. Si umeelewa? Lakini kikubwa wanatakiwa wajifunze. They wanted to learn something from Simba Sports Club. Si umeelewa? For each and everything within Simba Sports Club. Simba the big club. When we establish something, Simba ni hatari. Umeelewa? Tumeanzisha Simba Day 2008, hawakuiga. Paredi hili ni 2003 wameiga. Paredi sio yao.
Nimeona pia pale mashabiki wa Simba jana wakirushiwa mawe. Watu wakasema hili mbona wao wanapita pale mara kadhaa na sisi hatufanyi hivi vitendo. Iweje sisi leo tumepita?
Mimi ndio nimeshangaa. Mimi ndio nimeshangaa. Ndio maana siku zote mimi nawaambiaga mashabiki wa Simba, mpira sasa hivi umehama kwenye utani wa jadi, umehamia kwenye nini? Uadui. Yaani Yanga anapenda yeye afanye, yeye asifanyiwe. Ndio shida ya nini? Ya mashabiki wa Yanga. Yaani anapenda yeye afanye, ila yeye asifanyiwe. Si umeelewa? Kila kitu anajifanya yeye ndo ameread. Yaani yeye ndo kama ameanzisha. Mfano kuchukua matano mfululizo, Simba ndo amechukua. Simba alishafanya. Lakini wanakuambia wao ndio timu ya kwanza East Africa kuchukua kombe mara tano mfululizo. Simba ameshafanya kuanzia 74. Si umeelewa? Si umenipata?
Unapata?
Kwa hiyo Yanga mara nyingi vitu vingi anajifanya yeye ndo kama mwanzilishi, yani yeye ndo kama anajua, lakini hamna kitu. Simba alichukua mara 4 mfululizo, anakwambia wewe Simba mmekaa sana bila kikombe. Simba sisi tulichukua miaka 4 mfululizo, si ndio? Wakati huo Yanga hachukui kikombe hata hichi, na hata kimataifa hata makundi haingii. Tanzania sisi tumekosa kombe mara 4 si mara 5, lakini kimataifa tunafika robo finali, tumecheza robo finali 3, tumecheza finali. Yaani kimataifa tunafanya vizuri, lakini yeye alishindwa hata kimataifa kuingia makundi ameshindwa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi wao walikaa miaka 4. Sisi tumekaa miaka 4. Sisi tumeambulia vikombe viwili. Tulichukua muungano, tumechukua tena muungano, tumechukua tena nini? Federation FA. Lakini wao kipindi cha miaka 4 hata kombe moja waliambulia kombe la Mapinduzi tu. Leo anashangaa Simba amefanya parade la Federation Cup.
Wanasema ndio kwanza wanaanza kuona, yani CRDB unalifanyia parade.
Wewe kumbukumbu yako iko vizuri? Nikukumbushe kitu. Unakumbuka?
Nikumbushe.
Yanga ndani ya ile misimu 4 alichukua kikombe gani unakumbuka? Ngwale, kikombe gani Yanga alichukua ndani ya ile misimu 4? Unakikumbuka? Kombe la Mapinduzi Saido. Penalti anapiga Saido anamfunga Simba pale kwa penalti, unakumbuka? Hakupiga paredi. Yaani wanajisaulisha hakupiga paredi. Sio alitoka na paredi watu mpaka wakafa. Wakazunguka wakaja mpaka mtaa Msimbazi na kombe la Mapinduzi. Na Saido amemweka juu. Leo unashangaa Federation, kombe kubwa kuliko makombe yote. Ngoja nitoe elimu.
GB ili Bana GB.
Subiri nitoe elimu. Nakupa elimu.
Ili CRDB.
Kwanza wanatoka kwenye vilabu vyenu. Kombe lile mnaendesha wenyewe, na ndio maana Yanga anafanya dhuluma. Nakupa elimu. Kafu, FIFA, sawa, wanawaagiza Kafu, wanaagiza vyama vya mabara, naomba mniletee bingwa katika bara lako. Vyama vya mabara, yani bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, wapi wale sasa wanaagiza vyama vya nini, vya nchi, vya mpira, mashirikisho ya mpira, tuleteni mabingwa. Vyama vya mpira vya nchi vinaagiza vilabu, chezeni ligi, tengenezeni bodi yenu, tunamtaka bingwa ili aende klabu bingwa Afrika. Ndio maana tunateua nini? Tunateua bodi ya ligi. Sio katoka Azam sijui mwenyekiti sio katoka Azam sijui nani. Kipindi kile Mguto, viongozi wote sio watu kwenye vilabu hivi hivi. Sio TFF wanaohusika, hata zile faini Yanga anazopiga kelele wanatozwa na bodi ya ligi, sio TFF. Karia unamtukana bure. Ya usiki. Karia yeye ni interested observer, yeye ndo anaangalia, ndo baba. Anaangalia mnaendeshaji. Kwa hiyo ile bodi ya ligi sasa ndo inapanga ligi, inaendesha ligi mpaka anapatikana nini bingwa. Akishapatikana bingwa, Kafu anaambiwa mabingwa wapo. Kafu ndo anaendesha klabu bingwa. Klabu bingwa akishapatikana bingwa ndo anakwenda wapi? Kwenye kombe la mabara. Ndo tunapata bingwa wa dunia. Kwa hiyo ligi sio ya nini? Sio ya TFF.
Kwa hapo kwenye shirika.
TFF kombe lake ni shirikisho. Ndio maana ikaitwa nini? CRDB Federation Cup. Yaani hili ndio kombe la Federation, hili ndio kombe la TFF linawahusu wao. Bodi ya ligi hapo hahusiki. Sio, umeelewa?
Nakuelewa?
Na ndio maana nchi nzima, timu zote za nchi nzima zinashiriki. Zimeshiriki timu 97. Umeelewa? Sasa wewe hivi universe na world, yani ulimwengu na dunia, ipi kubwa?
Dunia.
Umwangalie huyu, wewe Ngwale.
Ulimwengu na dunia.
Ulimwengu na dunia ipi kubwa?
Ulimwengu ndio kubwa.
When is within a universe, universe compromise, sawa? 9 planet and the other things. Si umeelewa?
Nimesoma.
Yaani ulimwengu umebeba dunia, iko ndani ya ulimwengu. Yaani ulimwengu umebeba sayari zote 9. Sijui umeelewa? Mimi wakati niko shule nilikuwa na kawimbo kangu ninaita ili nigundue nizijue zile sayari 9 kwa mpangilio, nilikuwa nasema Meve Majusa Uneplu. Meve Majusa Uneplu. Yaani me inabeba Mercury, Venus, Health. Si umeelewa?
Umeelewa?
Uranus hapo nini utazipanga mpaka mwisho unapata Pluto. Sasa hizi zote ziko ndani ya universe.
Maana yake
Si umeelewa? Namaanisha yani unapozungumzia kombe la FA maana yake tunazungumzia universe of the football of Tanzania. Maana yake timu zote zimeshiriki.
Na mnyama kaweka.
Kwa hiyo kombe la Federation ni universe, lakini kombe la ligi ni world. Ina maana imebeba nini? Imebeba timu 16 tu za nini? Za Super League. Lakini huku kuna timu za Super League, kuna timu za Championship, kuna timu za daraja ya pili, kuna timu za daraja ya tatu, kuna ligi ya mkoa. Zote ziko humu ndani. Na hata wewe ukianzisha timu yako inaingia.
Kwa hiyo lipi kombe kubwa ambalo lina thamani kubwa?
Kombe kubwa ni la Federation, ndio kombe mama la nchi.
Yaani uliweke hapa CRDB na hapa NBC.
Nakwambiaje?
Embu tu.
Kombe kubwa ni la Federation, nimekwambia. Kombe la Federation ni sawa na universe, limebeba timu zote.
Ndio maana nikasema yani
Ndio maana ulimwengu umebeba sari zote. Sasa wewe ukiambiwa ipi kubwa kati ya ulimwengu na dunia, wewe utasema kubwa ipi?
sawa, umenielekeza ulimwengu ni kubwa. Lakini ukubwa hadhi ya makombe NBC CRDB.
Wewe unataka ukubwa, unataka hadhi? Nini maana ya neno big? Big maana yake ni kitu ambacho kimebeba ukubwa. Nimekuambia huku kuna timu 95, 97. Huku kuna timu 16. Ipi kubwa? Haya, achana na huko. Twende kwenye uhalali. Leo nakupa elimu. Twende kwenye uhalali kati ya Federation na bingwa Federation na bingwa nini wa ligi. Yupi ambaye anaweza akafanya nini? Manjanga manjanga kwenye ligi. Ngoja nikwambie. Umeona Singida? Singida inayocheza na Yanga kwenye ligi na Singida inayocheza na Yanga kwenye Federation. Wewe unaona mechi tafu inakuwa ipi?
FA.
Kwa nini sasa unajiuliza?
Sababu ile ni do or die, kwa sababu ni mechi ambayo inachezwa kwanza mechi moja.
Sio duo dai, huku kila mtu anataka kitu. Huku kwenye ligi hata ukipoteza leo, kesho utajipanga kwa mwingine. Si umeelewa?
Sawa.
Yaani si umefungwa leo, utajipanga kwa mwingine, lakini huku ukitolewa knockout stage, ukitolewa maana yake biashara imeisha. Kwa hiyo huku mtu anakaza. Na ndio maana bingwa wa Federation, ukiona mtu kachukua bingwa wa Federation, hakuna makando makando. Amecheza realistics. Kwenye ligi, ligi ni plani. Namnunua huyu, namnunua huyu, namnunua mtu anaangalia mechi moja. Mimi subiri, mechi moja milioni 100. Asa milioni 100 unaiachaje?
Kwa hiyo mnajivunia kuwa na CRDB.
CRDB ni kubwa. CRDB kombe tumelipata kwa jasho.
Simba.
Hey, na ukimwona mtu kwa bingwa wa Federation, wa CRDB Federation, maana yake hajafungwa unbeaten. Ina maana kwa jina jingine CRDB Federation Cup linaitwa Unbeaten Cup. Sio, umeelewa? Inaitwa unbeaten. Kuna mpumbavu mmoja anadanganya watu, anakwambia huku mshindi anaitwa winner, huku mshindi anaitwa champion. Maskini ya Mungu, sijui kasoma shule ya wapi.
Sema jamani, jamani tusome jamani.
Huku lazima uitwe winner. Kwa nini unaitwa winner? Ni knockout stage, you win. Hata huyu huku ni mzunguko. Ndio maana huku unaitwa nini? Champion. Lakini mwisho wa siku ukishachukua lile taji wote ni machampion. Si umeelewa? Kitu chochote chenye mzunguko mpaka ukimaliza ndo unaambiwa kama ni sawa sawa na mita 100 na mita 5,000 au 10,000, yani marathon. Si umeelewa? Mtu anaanza slow taratibu mdogo mdogo. Lakini mita 100 unaanzaje? Huku unatakiwa uwe na speed 100. Ukiwa na wachezaji wabovu wabovu ili kombe uchukui. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Federation lina hadhi yake. Federation ni kubwa kuliko nini? Kuliko kombe la ligi. Kombe la ligi limebeba timu 16, ili limebeba timu 97.
Sawa. JB, mliitendea haki ama mlitendea haki paredi la Simba? Ukiangalia ule mjazo wa watu ambao wamekusanyika kwenye paredi, mlitendea haki paredi?
Kwanza nikuulize wewe, kwenye paredi ya Yanga si ulikuwepo?
Sija kusema kweli sikuhudhuria.
Ukuhudhuria. Hata kwenye mtandao kuangalia.
Labda tumuulize Ngwale. Ngwale alikuwepo.
Eh bwana Ngwale, kwenye mtandao si ulikuwepo?
Ule umati wa jana na umati wa juzi unalingana? Sijibu hiyo, anaweza akakukataa.
Bwana atupe majibu kwenye hili.
Ukimwona anacheka anajua kweli uko wapi. Ule umati wao wa juzi hata nusu hawafiki.
Ule
Hata kama watu wamekusanyana TFF pale nao wametosha.
kwa paredi la Yanga
Hivyo wale watu wa jana walete TFF hii Karume yote hii. Jana hapa pote palikuwa pafai.
hapa Karume.
Wewe vipi wewe? Pote hapa pafai. Yaani wale watu wa Yanga wale kwenye zile hizi la mbili tu walikuwa wanaingia. Gari tatu za Simba walikuwa wanaingia.
Walikuwa wanajaa kwenye pale depot.
Walikuwa na jamu.
Mbona picha zinaonyesha Yanga walifurika sana?
Walifika hapa walikuwa na kigari kimoja tu kifuso. Kombe linatangazwa kwenye fuso. Yaani
Mbona picha zinaonyesha Msimbazi? Jibu bwana mkikuonyesha kwenye simu hapa.
mtaa Msimbazi, ngoja nikwambie, hasa ngoja nikwambie kwa nini Yanga wanapenda sana kupita mtaa Msimbazi. Paredi ya Yanga huwa mara nyingi inatoka inapita Msimbazi, kitoka Msimbazi wanaenda klabuni kwao. Si umeelewa? Unajua kwa nini? Mtaa Msimbazi hata wewe sasa hivi ukitoka hapa na Kigoma hapa upite mtaa Msimbazi lazima ujaze watu. Kariakoo ile watu wengi. Wewe ukitaka kujua nenda airport.
Zunguka.
Zunguka toka airport pita Buguruni afu ndo utajua.
Na Simba jana walijaza kote.
Kila sehemu unaopita unaweza kusema watu wametokea wapi? Si umeelewa? Pale Msimbazi ndo pakawa pafai kabisa. Yaani kuanzia round about mpaka fire.
Mbona wao wanasema hawana
Yaani Ahmed Ally yuko klabuni pale watu wamefika mpaka Msimbazi polisi. Watu wanaelekea Coco Beach.
mbona wanasema hawana comeback kwenye hili wao?
Nini?
Wao wanasema hawana comeback, yani kwamba wao kwenye hizi show wao hawana mpinzani.
Hawana mpinzani wao Simba.
Wao Yanga yani kwamba wanasema hawana mpinzani kwenye hichi tu ya maparedi kujaza. Wana
Yanga alishawahi kufeli kusema kwamba kitu fulani imefeli.
Ila jana umelizishwa na mapokezi ya Simba watu
Yaani ile ndo Simba. Hapo angalia sasa imetangazwa siku ngapi?
usiku tu baada ya mechi kuisha.
Si usiku tu. Usiku tu just kimemo pap biashara imeisha. Si umeelewa?
Bwana Jibi, nataka tumalize na hili kwa kitendo ambacho kimefanywa na Jayrutty kuleta basi mbili za Irizar. Wengi walisema yuzi yameonekana jana. Unamwambia nini? Unamwambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Bwana, kwanza ndio maana niliwaambia watu wa Simba tumshike Jayrutty. Kwanza Jayrutty ni mwana Simba, watu wengi wanapaswa wafahamu. Si umeelewa? Shule hii Olevo shule moja advance. Namjua Jayrutty. Mimi wakati naongea watu wengi walikuwa wananiita chawa, lakini wamejionea wenyewe. Nilishawaambia hakuna mwaya mjinga, hakuna mwaya asiokuwa na elimu, hakuna mwaya muongo. Watu hawakunielewa. Wakawa wanajua mimi napiga promo, mimi sipigi promo ble. Mimi kwenye maslahi ya Simba, Simba kwanza. Mimi hata Jayrutty siku akizingua namchanjia.
Ila kwa mwenendo alionao unaona
Kwa mwenendo mwanangu amenyoka.
amenyoka.
Si umeelewa? Na wewe ukitaka ku appreciate huyu amenyoka, muangalie Muhindi. Muhindi sasa alikuwa anapiga piga kelele kuhusu Jayrutty.
Yule mwendo wa Simba
Aliongea nini jana?
alimpongeza Jayrutty.
Si umeelewa? Huyu ndio mwamba. Achana na propaganda za watu wajinga wajinga. Ndio maana nikawaambia wana Simba, haya ni matunda ya kununua jezi original za Simba. Ingawa hapa mwishoni kidogo tumetaka kupotea. Kuna majezi fake yameingia watu wanayanunua. Umeelewa? Uwezo ukadhibiti nani koti. Lakini haya ndio matunda ya kununua nini? Kununua jezi original za Simba. Na jezi original za Simba zitanunuliwa na wana Simba. Na jezi feki zitapigwa vita na wana Simba wenyewe. Wacha watengeneze, sie tusinunue, tusimpe kazi bosi wetu ya kwanza kuwatafuta sana hawa watu. Wacha watengeneze, si tusinunue. Umeelewa?
Ni mskani tu.
Kwa nini sisi tuwe tunaskani? Tukinunua jezi original maana yake tunaifaidisha klabu yetu, tunamfaidisha mzabuni wetu ambaye bado kuna mambo mengi anatakiwa tutendee. Leo haya anakwambia ana plani ya kununua ndege ya Simba.
Ndege tena Jimmy?
Ala. Vipi wewe?
Jayrutty
Kashaniambia GB, waambie wenzio, waambie wana Simba wanunue jezi original, nataka nifanye kitu kingine cha balaa. Yaani he want to differentiate Simba from other clubs in Tanzania.
in Africa.
Najua na Afrika kwa ujumla. Si umeelewa? Najua kuna wajinga wajinga sasa hivi wanataka kuchangishana. Nikuchangasha jambo. Kuna watu walikuwa wanataka kuanza kuchangishana mchango wa Isla. Ilizali wanunue na wao Ilizali. Kabla mchango haujaanza ndo wanapanga mipango yao waanze kuchangishana. Bodi ya ligi imepeleka faini ya milioni 100.
Mchange kwanza milioni 100.
Alafu ndo mje huko.
Hapo ndo uchange bilioni 1. Bilioni 1.5 unafikiri mchezo wewe? Ingawa kuna wapumbavu walikuwa wanafanya nini? Wanataka kama kupotosha umma. Anakwambia basi limenunuliwa euro milioni euro 240,000 euro. Alafu anakwambia thamani yake milioni 600. Hivi euro 240,000 thamani yake milioni 600? Yaani kutaka kulidogosha tu lile basi. Na akihusika Jemedari Saidi. Yaani kaandika euro 240,000. 42,000. Alafu anakwambia thamani ya Kitanzania ni milioni 600. Euro moja sasa hivi ni 4,900 mpaka 5,000 euro hii. Kwa lile basi maana yake euro 242,000 ni sawa sawa na bilioni 1 na utakataka. Ukija ukichukua masuala ya transportation mpaka linafika hapa, service zote nini kufanyiwa, kwa sababu lile basi lilikuwa na vyumba 6 mle ndani. Wasofahamu. Lile lilikuwa na vyumba 6. Kila chumba kimoja wanakaa, walikuwa wakaa wachezaji wawili wawili litumie. Lakini Simba ndio watakuwa wanalitumia almost the time. Simba watakuwa wanalitumia kwa ajili ya hamasa. Tunataka kwenda zetu Mikumi kuzindua jezi huko, si wapi si wapi. Mabasi mawili yanaongozana namna hii na ile nyingine Marco Polo. Sio, umeelewa?
Bana, Azam wanasema wanahama ligi, wamechoka. Hili umeliona?
Yule mzee ameshazeeka. Yeye angekuwa kweli anataka haki ya mpira. Kwanza mimi naona kama anataka kuidondosha ligi. Ligi kwanza ni ya kwake, hilo anatakuwa alitambue. Hii ligi ni ya Azam. Yeye ndo aliweka hela nyingi. Ana mkataba wa miaka 10. Sasa unahama unamwachia nani? Yaani wewe ujenge nyumba hapo ususe kukaa. Kisa kuna mpangaji eti anakuchokonoa chokonoa. Wewe utakuwa ukomae. Mbona Yanga walio Azam na Yanga? Dube si alidondoshwa ndani ya box. Yanga walipiga, walitaka kuwa maligi.
Walifungwa na Yanga kule wao.
Achana hiyo pela hii mechi hapa. Dube si alidondoshwa ndani ya box dakika za mwishoni kabisa. Haya, Simba na Azam Libesegua kudondoshwa ndani ya box. Sasa mbona haya yazungumzi? Anachotakiwa yeye adili na wale watu wake, uongozi wake mule ndo kuna watu wa Simba na Yanga. Lakini sio aseme tu kwamba atakuwa maligi sio anaondoa na marefu. Juzi haya, mfano ile tukio la Faisal. Lingekuwa limetokea Simba na Yanga afu likaachwa, huyo refa si angefungiwa? Faisal kapiga ngumi 3. Sio unamlaumu nini refa? Refa ni binadamu bwana. Yeye uwezo ukapata vyote, maokoto upate, vingamuzi tunanunua vya kwako.
Na ubingwa ubaki.
Ubingwa upate, wewe unapataje ubingwa bwana?
Shukrani.
Asante sana.